Tai wanakusanyika pamoja.
Hii ni barua ya leo Jumamosi tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 kutoka kwa nabii wa Mungu ndugu Joseph Branham wa maskani ya Branham huko Jeffersonville, Indiana, Marekani, kwa bibi harusi wa Yesu Kristo kote ulimwenguni. Wapendwa wakamilifu, sauti tunayoisikia kwenye kanda ndiyo sauti ile ile iliyolitangaza neno lake katika bustani ya Edeni, juu ya mlima Sinai na kwenye mlima wa kugeuzwa sura. Inasikika leo kwa ufunuo kamili na wa mwisho wa Yesu Kristo. Inamwita bibi harusi wake atoke, ikimtayarisha kwa ajili ya kunyakuliwa. Bibi harusi analisikia, analikubali, analiishi, naye amejiweka mwenyewe tayari kwa kuliamini. Hakuna mtu anayeweza kuliondoa hilo kutoka kwetu. Maisha yetu hayawezi kuchezewa. Roho wake anawaka na kuangaza ndani yetu. Yeye ametupa uzima wake, Roho wake, naye anaudhihirisha uzima wake ndani yetu. Tumefichwa ndani ya Mungu, nasi tunalishwa kwa neno lake. Shetani hawezi kutugusa, sisi hatuwezi kuondoshwa. Hakuna kinachoweza kutubadilisha. Kwa ufunuo, sisi tumekuwa bibi harusi neno. Wakati shetani anapojaribu kutuangusha, tunamkumbusha tu jinsi Mungu anavyotuona. Anapotutazama, anachokiona tu ni dhahabu safi. Haki yetu ni haki yake, sifa zetu ni sifa zake mwenyewe zenye utukufu. Utambulisho wetu unapatikana katika yeye. Kile alicho yeye sasa tunakionyesha, kile alicho nacho yeye tunakidhihirisha sasa. Jinsi gani yeye anavyopenda kumwambia shetani, sioni dosari yoyote ndani yake, yeye ni mkamilifu. Kwangu mimi, yeye ni bibi harusi wangu, amejaa utukufu ndani na nje, tangu mwanzo hata mwisho. Yeye ni kazi yangu na kazi zangu zote ni kamilifu. Kwa kweli, ndani yake kumejumlishwa na kudhihirishwa hekima na kusudi langu la milele. Nimemwona bibi harusi wangu anayependeza, anastahili kama vile dhahabu inavyofulika. Yeye amestahimili mateso kwa ajili yangu. Yeye hajapatana kukunjwa au kuvunjwa, bali amefanywa kitu chenye uzuri. Majaribu na majaribio yake ya maisha haya yamemfanya yeye kuwa bibi harusi wangu kipenzi. Je, hivyo si kama tu Bwana anajua jinsi ya kututia moyo. Anatuambia, msivunjike moyo kamwe, bali jipeni moyo. Anaona kazi zetu za upendo kwake. Anaona kile kinachotulazimu kupitia, au anaona vita vya kila siku tunavyovivumilia, kwa vile anavyotupenda sisi kupitia kila moja ya hayo. Machoni pake sisi ni wakamilifu. Ametungojea sisi tangu mwanzo wa wakati. Hata ruhusu lolote litutokee isipokuwa ni kwa manufaa yetu. Anajua tutashinda kila kizuizi ambacho shetani anachoweka mbele yetu. Anapenda kumthibitishia kwamba sisi ni bibi harusi wake. Hatuwezi kuondoshwa. Sisi ndiyo wale ambao amekuwa akingojea tangu mwanzo. Hakuna kinachoweza kututenganisha naye na neno lake. Alitutumia malaika mjumbe wake mwenye nguvu ili aweze kusema nasi mdomo kwa sikio. Alihirekodi ili kusiwe na maswali yale aliyosema.
Alikuwa ameihifadhi ili bibi harusi wake awe na kitu cha kula mpaka yeye ajapo kumchukua. Haijalishi ikiwa wengine wanatuelewa vibaya na wanatutesa kwa kusema sisi ni watu wa kanda. Tunafurahi kwa kuwa hili ndilo yeye alilotufunulia sisi tufanye. Wengine hawana budi kufanya kama wanavyohisi kuongozwa kufanya. Lakini kwetu sisi hatuna budi kuungana pamoja chini ya sauti moja, sauti ya Mungu iliyothibitishwa kwenye kanda. Hatuwezi kufahamu kitu kingine chochote. Hatuwezi kuelewa kitu kingine chochote. Hatuwezi kufanya kitu kingine chochote. Hatuwezi kukubali kitu kingine chochote. Sisi hatupingani na kile waamini wengine wanachohisi wanaongozwa na Bwana kufanya. Lakini hiki ndicho Mungu ametuongoza sisi kufanya. Nasi ni lazima tudumu hapa. Tumeridhika, tunalishwa na sauti ya Mungu. Tunaweza kusema amina kwa kila neno tunalosikia. Hii ndiyo njia Mungu aliyotuandalia. Hatuwezi kufanya kitu kingine chochote. Ninapenda tu kuwaalika kila mmoja kuja kuungana nasi. Tunazifanya ibada jinsi vile tu ndugu Branham alivyozifanya wakati yeye alipokuwa hapa duniani. Ingawa yeye hayuko hapa katika mwili, jambo kuu ni kile Mungu alichomwambia bibi harusi wake kwenye kanda. Yeye aliualika ulimwengu kuwa sehemu ya mawasiliano ya simu, lakini tu ikiwa wao walitaka kufanya hivyo. Aliwafanya wakusanyike popote walipoweza kuisikia sauti ya Mungu ikizungumza nao wote kwa wakati mmoja. Hivyo ndivyo nabii wa Mungu alivyofanya wakati huo. Kwa hiyo mimi ninajaribu tu kufanya yale yeye aliyofanya kama mfano wangu. Hivyo unaalikwa kuja kuungana nasi Jumapili saa 6 mchana saa za Jeffersonville, ni saa 1 jioni Afrika Mashariki, tunapomsikiliza mjumbe wa Mungu akituletea ujumbe Mungu wa wakati huu mwovu, 65-0801M, Ndugu Joseph Branham. Maandiko ya kusoma kabla ya kusikiliza ujumbe ni Mathayo Mtakatifu sura ya 24 yote. Mathayo Mtakatifu sura ya 27 mstari wa 15 hadi wa 23. Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 30. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza. Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 12. Matendo sura ya 10 mstari wa 47 hadi wa 48. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 yote. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Waefeso sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa pili. Waefeso sura ya 4 mstari wa 30. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa pili hadi wa 4. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 11. Waebrania sura ya 7 yote. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza yote. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 5. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 4. Ufunuo sura ya 6 yote.
Sura ya 7 yote hadi sura ya 8 na Ufunuo sura ya 11 hadi sura ya 12 zote. Ufunuo sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mithali sura ya 3 mstari wa 5. Isaya sura ya 14 mstari wa 12 hadi wa 14.